Mume wangu, unajua sitaki mamako aweze kujua kwamba huyu dadako bado anatusumbuaga, kwa sababu huyu dadako ni king'ang'anizi, sijui ni lugha gani asiyoelewa. Yaani anamtisha mamako, mtu mzima namna ile. Mama sasa hivi hahitaji vitisho. Mama hali yake ni sio nzuri, kama unavyoona tunavyompeleka peleka, halafu namtisha mtu mzima. Anataka pesa, pesa aliwekeza kwenye kampuni. Maanake tungechelewa kidogo hata kipindi kile tuko hospitali. Ya uongo na kweli, mama mkwe asije akanisikia. Angechukua kila kitu mume wangu, kila kitu, kwa sababu ye ndio aliyemteka yule msichana wetu wa pale reception. Yes, yeye ndio aliyemteka, na sikutaka kukuambia kwa sababu sikutaka kuvunja mahusiano yenu na yeye. Huyu msichana anaweza kaenda mbali zaidi, na ikifikia hivyo, tukipata uhakika tumchukulie sheria.
Ni kweli mke wangu, lakini si unajua hawezi kuacha kutapatapa, lazima atatapatapa kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho amekipata, hana hata shilingi 100. Niliona kimkataba ambacho alimsainisha mama, yaani alikuja hapa kwa ajili ya kumsainisha mama, eti iko kimkataba kimeandikwa wameingia makubaliano. Kumbe mama kipindi kile anatupigia kelele, Kendi ndo alikuwa mhusika mkuu. Sijawahi kuona mtoto wa dada yake mama mwenye roho mbaya kama Kendi. Anamwingiza mama choo cha kiume. Mama anasaini mkataba hata kujua hajajua unahusiana na nini. Huyu Kendi akili zake sio nzuri, na huyu nikikutana naye nitamnyosha mke wangu, wala hata asikusumbue akili, wala hata atatuma vikaratasi mpaka vita expire date. Lakini inabidi tumtafutie mama mtu wa kukaa naye. Vitakapotumwa kazi yake ni kuvikusanya na kuviweka chumbani kwetu.
Hapo kwenye kumtafutia mama mtu wa kukaa naye, mume wangu umewaza vizuri, kwa sababu mama anahitaji mtu wa kuzungumza naye, wa kupiga naye stori za hapa na pale. Sisi muda mwingi tunakuwepo kazini, mume wangu. Pia atakayekuwa anamsaidia mama, sio kwamba kila majukumu afanye yeye, anachoka, ni mtu mzima, anahitaji usaidizi. Hapo kweli umelifikiria vizuri. Sasa huyo mtu tutampata wapi asiyekuwa na tamaa? Kwa sababu Kendi anaweza akaja akamrubuni na huyo mtu akaondoka na ujinga wa Kendi. Hicho ndo nisichokitaka mimi. Unajua mume wangu, kuna wakati mwingine inabidi uachane na mali, ujale utu hata kidogo, kwani angekuheshimu kama kaka yake akakupenda, tukampatia kazi pale ofisini akapata pesa zake, ama kama hataki kazi ofisini akajiajiri, tukamsaidia, kulikuwa kuna ubaya gani? Mi ndo ninachoshangaa, ubaya uko wapi?
Ni tamaa za hapa usoni tu. Unajua mtu unakuwepo na tamaa, hata ufikiri kesho yako itakuwaje. Ni tamaa zimekujaza mali, mali ambayo hata hujui imepatikana vipi. Na ndio maana watu wengine unakutaga wanarukia mali zisizokuwa za kwao, wanapoteza kila kitu kwa sababu hajui msingi wa ile mali. Haya, yule ni ndugu yangu, damu yangu. Ningesema basi hata mtu afadhali angekuwa mtu wa mbali huko, damu yangu. Unaona namna gani ambavyo damu yako inaweza ikakuangusha we mwenyewe, kwa sababu hicho anachokifanya ni ufedhuli. Anataka kutuangusha sisi, Bila kujua sisi ni watu kama miamba ambao tumeshikamana na tunajua ni kitu gani ambacho tunakihitaji. Kendi yeye haelewi. Umesikia mke wangu? Yule msichana ni mpumbavu. Shule wakati mwingine inasaidia hata kutoa ujinga. Yeye hakuna kitu chochote ambacho anakielewa. Yeye ni kubadilisha wanaume, yeye ndo maisha yake. Anapenda maisha ya raha wakati hana kazi anayoifanya. Kuna wakati mwingine wanasema bora umfadhili mtu wa mbali, anaweza akakufaa zaidi kuliko ndugu yako ambaye anaweza akaja akatapakaza sumu na ikakuua. Ndo haya ya kina Kendi. Sijui kama unanielewa mke wangu. Huyu ndugu yangu ni mjinga, hana akili timamu kichwani mwake. Akipata shida atarudi hapa, kwa sababu sisi ndo kibakuli chake, na bado anajisaidia kwenye kibakuli ambacho bado anataka kukitumia. Wewe uliwahi kuona wapi mke wangu? Haya si maajabu haya. Hawa watoto bwana, mi sielewi hata.
Ila mume wangu yule sio mtoto, yule ni mtu mzima, anajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Kwa sababu angehitaji hayo, angeshirikiana na sisi, tumpe sapoti, tumshike mkono. Huyu ni mamake mdogo, wangekaa vizuri na mama. Kinachomshinda kukaa na mama vizuri ni nini?
Hata kama huna kitu chochote, kuishi na watu vizuri, huwezi kujua ni nani atakuja kukufaa baadaye. Kuna leo na kesho. Hakuna mtu ambaye anaijua kesho yake. Hata wewe mume wangu, najua hauijui kesho yako hata mara moja, lakini unajitahidi kuishi na watu vizuri. Ofisini, makazi unapokaa, unazungumza na watu vizuri bila dharau, na wewe ni boss. Hebu niambie, Unajua binadamu tunajisahau sana mume wangu.
Huyo babu yangu naye alikuwaje? Hiki nini sasa? Huyo babu yangu alikuwa amechanganyikiwa. Ni vitu gani hivi vya kuhifadhi? Na ndio maana wanajua kama mimi ni mganga wa kienyeji. Jinsi ambavyo ninavyoishi kwenye hii nyumba, vyumba vingine hata havieleweki jamani. Hasa hata ningepangisha kidogo nipate pesa. Yaani babu aliharibu hizi nyumba, urithi wa babu. Babu sijui alikuwa mtunza dawa, sijui alikuwa mganga wa kienyeji. Manake nikijaribu kufikiria vitu ninavyokutana navyo, yaani ungekuta sina akili za ziada, ningeshakimbia. Lakini katili naweza nikaigiza uganga, nikapata pesa, nikatumia njia ya kuvuta watu. Yeah, wajinga ndio waliwao katilini.
Yaani nilikubali kupelekwa msobe msobe na lile zebuka. Zebuka likanibeba likajua kwamba nimebeba takataka. Yaani mimi Amina na akili zangu zebuka limeniingiza mahali ambapo sipo. Huyo Dorian wala hajawahi kutokea na wala Dorian hajawahi kwenda popote. Huyu Dorian ndiye aliyemtuma Zebuka aje anichezee akili. Yaani nikilikamata lile litoto, jinsi ambavyo nitalipiga kile kichwa kitakuwa kikubwa, utasema tanuru la kuchomea mkaa. Haiwezekani. Yaani amekuja hapa amechukua na vyeti vyangu vya ndoa, vitu pekee ambavyo ningemnyanyasa navyo Dorian, na mimi nikatoa nikaagizia, akaenda akataula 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 akachukua. Hebu angalia sasa Amina nilivyobakia we. Yaani hata sina mbele wala nyuma, nikitoka hapa hata sijui nitakapoenda. Utakuta na ule mtu mfupi ameshamchukua Dorian wangu. Dorian, moyo wangu unalia kwa sababu yako. Hebu angalia huko, unatema mate huku taratibu. Dorian, Dorian, ni kumtaja tu huyo Dorian. Huyo Dorian mwenyewe sijawahi kumwona hapa hata siku moja. Hata amekuja kukusalimia hata kwa bahati mbaya. Dorian, Dorian, Dorian. Una jeuri tu ya bure. Una kitu chochote ambacho unakijua huko katika akili yako? Hivi wewe sasa hivi na huo umri ambao umefikia, uso wenyewe umeshafika jioni. Una kazi ya kupika ni mwanaume tu. Una kazi ya kuongea hapa gerezani. Badala ufikirie ni namna gani ambavyo utatoka hapo, una kazi ya kupiga kelele na kuwaza mwanaume. Mwanaume ambaye yuko huko nje na uhuru wake. Yaani anatembea kama vile hana akili timamu. Anatembea yani hivi wewe una akili timamu kweli? Wewe ni eh? Hebu acha upumbavu huko. Wewe ni pumbavu tu. Yaani ni mjinga kama wajinga wengine. Ungekaa na mimi ningekupa hata kidogo akili kidogo, ingekusaidia. Sio ungekaa hapa na alafu we mama mwenye kichwa kama jiwe la kusugulia mguu kule kijijini, usinilete ujinga. Wewe mwenyewe maisha yako yameisha, huja uniambie kitu gani? Uliwahi kuwa na mume wewe? Unajua namna ya kupenda eh? Ama wale watoto tu walianguka tufu tufu. Kwanza ni mume gani anaweza takawa na wewe ulivyokuwa mchafu? Ha, una kazi tu ya kunipigia kelele hapa, kunipigia kelele. Uso wangu umezeeka kuliko ulivyozeeka wewe. Yaani umezeeka kuanzia nywele, roho, uso, miguu na kila kitu mpaka mikono. Alafu unataka kusema nini? Yaani unataka kujidai wewe sasa ni mjanja. Hebu niache niwaze mawazo yangu. Natema mate. Si afadhali hata mimi natema mate yaliyopikika mswaki. Wewe unapiga hata mswaki. Hey, ni hilo ni kidole ukiamka tu unalichokonoa unachokonoa. Hata dawa hujawahi kuja nayo. Mjinga mkubwa wewe. Hebu kalisha hapo, wacha kunisumbua. Niwaze mawazo yangu kwa utaratibu maalum. Tena hata siku moja usiniletee ujinga huo wewe. Pia wewe utakaa hapo unatokota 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 kama uji uliozidishwa unga. Unafikiri kuna mtu atakuja? Kwanza hata ndugu zako sijaona zaidi ya kile kisichana ambacho hakina akili timamu, kinaongea utasema cherehani taka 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 taka. Si bora hata mimi. Umemwona kaka yangu japo alikuja kuniongelea vibaya. Umewaona watoto wangu japo ndio hivyo tena wamekuja kuniongelea vibaya.
Wewe una watu gani wa maana? Ni lile taira lingine ambalo lilikuja kukuchezea mchezo, ukajidai eti unajificha uko na kile kitakataka Marley, mnanificha. Umeondoka sasa, labda uondoke ndotoni. Na kwambia wewe, mimi naweza nikatoka hapa, wewe ukafia hapa. Angalia vizuri, yaani unajiona kama sijui wewe Amina, wewe ni mtu ambaye ni special sana hapa, kumbe ni mjinga tu kama wajinga wengine. Hata hujui maisha mazuri yanakuaje. Liangalie kwanza, ndo maana una hasira kila wakati. Nimesema funga hilo lidomo lako, funga hilo lidomo lako kabla sijaja kukukata vibao. Kama sio mpango wako wewe, mimi nikaja kudanganywa huku gerezani, sijui ni mpango wa nani. Funga we mama, sasa hivi nitakunasua vibao mpaka hilo sikio liwake moto. Achana na mimi kabisa, yaani usiniingilie katika mambo yangu, niwache, niwache, usinitafute, utajuta. Mume wangu, nimekaa nimewaza, nimepata wazo. Kuna madawa ya kulevya naweza nikaweka katika gari la Helen na kuhakikishia mume wangu yule Helen hatobaki hata kidogo. Nakwambia tena, si kitu. Mimi nina akili nyingi kuliko yeye. Atafungwa kifungo kirefu chata cha maisha ikiwezekana. Mume wangu, sisi ndo tutakuwa wamiliki wa ile kampuni, lakini tukimwacha yule mwanamke ameshaanza kugawa zile mali za kaka yangu. Unategemea mume wangu nitapata kitu chochote? Sikiliza nikwambie mume wangu, majuto, majuto, nisikilize kwa makini. Nataka leo usiku tukaweke hayo madawa ya kulevya katika gari la Helen. Tutajua namna gani ambavyo tutaweka, alafu tutawapigia polisi tuwaambie ameanza biashara ambazo alikuwa anafanya kaka yangu. Ndipo atakapoondolewa na ndipo nitakaporithi kila kitu. Na wewe mume wangu ukiwa pembeni yangu, ina maana wewe nawe utakuwa ni pamoja na mimi mume wangu. Hili linatufaa.
Hicho ni kitu kizuri, mke wangu, umewaza vizuri. Yaani sijawahi kuwa na mke mwenye akili kama wewe. Hizo mali zote tunazitaka. Hebu angalia jana, hakuna kitu chochote huku ndani, ni pakavu, yani kama pamewahi kusafishwa. Mke wangu, hata mchwa wenyewe waishi katika hii nyumba kwa sababu hakuna kitu cha kula. Mke wangu, ni muda wetu sasa wa kupambana. Mimi nitakuwa hapo nyuma nikikusindikiza tu, uende ukachukue pesa zako vizuri, na ukishazipata lile gari kubwa kubwa lile, ni mimi ambaye nitaliendesha. Majuto, nitakaa nitavimba huko, niwamwagie na maji wale ambao walikuwa wanatutazama wakisema sisi ni masikini, wakitucheka kwamba hatutotajirika tena. Niwaambie kwamba Majuto sasa hivi nimesimama nikawa mtu tena. Niwaambie kwamba Majuto sio yule ambaye walimfikiria kitambo kile. Majuto ni mwanaume ambaye anajiweza, ana mali, ana pesa na hivi wewe mpaka nikufumue huo ubongo ndo ujue ni nini ninachomaanisha. Nimesema nataka uache kazi, ukae hapa nyumbani. Najua huko unakokimbilia ndiko uliko na waume wengine, halafu una kazi ya kunipigia kila wakati, siwahi kurudi nyumbani, sijui nina nini nina nini. Kumbe ndio tabia zako wewe. Wacha nikwambie, mwanaume kuwa na wake wawili hicho ni kitu cha kawaida, hata watatu hata wanne. Sisi ni wanaume, ni vichwa vya familia. Wewe mwanamke, kazi yako ni kukaa ndani, kudeki, kuosha vyombo, kuhakikisha mume wako amekula, na pia kufanya majukumu ya mke, na sio kutoka asubuhi kama unakwenda kikuna njia, unajidai unakwenda kazini, kumbe kusakanya mabwana huko kazini. Unafikiri mimi sijui? Unafikiri mimi sijui mnachoendaga kukifanya huko eh?
Mume wangu, ni bora uniue kuliko niache kazi yangu. Wewe hauna kazi, tutakula nini huku ndani? Maisha yamekuwa magumu, maisha ni changamoto, tutajisaidiaje? Nikuulize tu mume wangu, sio kwamba nakukosea adabu. Ile kazi ni kazi makazi nyingine. Mimi ni HR, nafanya kazi kwenye kampuni ambayo inaaminika na ni kubwa. Unaweza ukaja kazini ukawa unakuja kunichukua na ukanipeleka, lakini hauna muda mume wangu, hata mara moja. Nimekuachia uwe na hao wanawake ambao unawataka. Niache mimi Helen niendelee na maisha yangu. Usisahau kwamba katika hii nyumba hata mimi nina haki kama ulivyokuwa nayo wewe. Umeshanipiga sana mpaka nimechoka sasa.
Huna kitu kingine kipya.
Unaona hii kazi inavyokupa kiburi? Ina maana wewe na bosi wako mko sehemu moja. Wewe unatoka na bosi wako, si ndio? Ndio maana huwezi kuacha kazi. Umekaa unanidharau. Mwanamke, mwanamke, wewe ni kama nani unaweza kunipangia maisha? Sikiliza nikwambie, ukinyanyua huo mguu hapo na ukatoka, sahau kwamba John alikuwa ni mume wako, kwa sababu nitakuvunja vipande vipande. Unasema nimekupiga? Safari hii nitakupiga mpaka nipasue hiyo kichwa. Na kwa taarifa yako, hili eneo ni la kwangu, niliandika jina langu John. Unafikiri nilikuwa mjinga? Nilijua ungetaka kugawana na mimi, ndio ulitoa pesa zako, lakini mimi ndo mwanaume wa hii nyumba. Unataka kusema nini? Nenda kashtaki popote, nani atakusikiliza? Mjinga tu wewe mmoja, toka mbele ya macho yangu.
John, hujanikata sehemu yoyote. Nililijua hilo kwa sababu niliziona hati, niliona namna ulivyoandika, ulivyokuwa mbinafsi. Lakini wacha nikwambie, Sitaki kukwambia sasa hivi, lakini ipo siku utakuja kugundua na itakuwa ni too late, dear husband. Nimejitolea sana katika hii ndoa yetu kwa sababu sikutaka ivunjike. Nimeona aibu huko nje, watu watasemaje? Nimeolewa na kuachika, lakini naona sasa hivi nakaribia kufika ukingoni. John, nilikupenda, nikakubali kukuthamini na kujitolea maisha yangu yote kwa sababu yako. Angalia kitu ambacho umekifanya. Angalia namna ambavyo umevunja ndoa yetu. Angalia namna ambavyo umekuwa ukinizalilisha. Lakini bado nilikuwa nakufichia siri. Now, no longer.
Unanitisha mimi? Ah! Unanitisha mwanaume, unanitishia wewe. Ni kama sisimizi, hawezi akamtisha tembo. Nikikushushia mguu wa tembo, hakuna kitu chochote ambacho kitabakia. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, kabla sijapasua hilo pua lako, ondoka mbele ya macho yangu. Na kwa taarifa yako, wewe ni kama mtumwa na msukule tu kwangu. Hujawahi kuwa mwanamke na wala sijawahi kukupenda. Wewe ulikuwa unajipendekeza sana katika maisha yangu. Umenitajirisha na kitu gani? Nikuulize tu, zaidi ya hivi vipesa vidogo ambavyo umewekeza hapa katika hii nyumba, ni kitu gani kingine utasema umenilisha? Mimi ni mume wako wa ndoa, sio hawara wako, wala sio rafiki yako, wala sio wajinga wenzio. Utaenda utarudi tu.
Dear husband, nadhani bado hujatishika vizuri. Hujajua lililoko mbele yako. Wacha niende. Sasa hivi nguvu ya kuongea ninayo, kwa sababu teritori yangu yote nimeizunguka. Haya, siku ukija kujua, ngoja nikwambie tena, siku ukija kujua itakuwa ni too late. Wacha niondoke. Mwanaume mwenye nyumba. Haya baba, wewe ndio mwenye nyumba, ndio mwenye maamuzi kuliko wanaume wengine wote duniani. Wewe ndio ambaye una kila kitu. Sisi wengine ni vibaraka wako. Sawa John. Haya, kila laheri.